Ili Mungu atunusuru na haya magonjwa ya kutengeneza. Na watengenezaji wana ajenda zao. Ndio maana walipotengeneza ya awamu ya kwanza ikafika kwa Mwafrika ikadunda, wakashtuka mpaka mmoja akasema tulitegemea Waafrika watakufa sana, mbona hawafi? Kaambia Mungu ameona matatizo tulionayo yanatosha, msituletee mengine. Kwa hiyo walipoona ile ya kwanza imedunda, wakaileta ya pili. Tena wanatangaza kabisa imekuja ya pili. Ya pili nayo ikadunda. Saa hizi wanatuambia wameleta ya ngapi? Ya tatu. Kumbe ni makusudi tu. Lakini tunaamini hata hii nayo, mwambie jirani yako itadunda tu, nitaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi wa Afrika hatufagi kwa mafua. Mungu alishaturehemu huko. Sisi mafua tunaenda nayo kazini, tunaenda nayo wapi? Kwa Mungu atatunusuru tu. Hata wakivibusti virusi vyao kwetu vitadunda kwa jina la Yesu. Tutaendelea kuishi, lakini hii haimaanishi tusichukue tahadhari. Tahadhari ni muhimu. Amen. Hata shetani alipomwambia Yesu, jirushe maana malaika watakudaka, akasema hapana, tusimjaribu Bwana Mungu wetu. Kwa maana ya kwamba lile lililo kwenye uwezo wetu tulifanye, tunawe mikono yetu, tuchukue tahadhari zote, lakini tunaamini Mungu wetu yuko pamoja na sisi, atatulinda. Amen. Kwa hiyo tuendelee kuiombea nchi yetu. Nilikuwa naongea haya ili mkae vizuri, mjipange, alafu tuendelee. Sidhani kama kuna haja ya kujitambulisha kwa sababu wengi tumeonana. Kama sio live basi tumeonana kwenye mitandao. Wangapi wamesubscribe kwenye akaunti ya Pastor Daniel Mgogo? Wachache. Wangapi wanatumia smartphone? Kwa hiyo unatumia smartphone lakini matumizi yake yanakusumbua. Bora ungenunua tu kale kasimu katochi, kwa sababu kama una simu kubwa smartphone unafanya kazi ya kutuma message na kubipu na kupiga, halafu una smartphone, kwani ulitumia gharama kubwa? Si ile pesa ungeongezea kwenye mtaji biashara zingine. Smartphone inakusaidia kufanya biashara, kuuza bidhaa zako, kwa kusikiliza mahubiri na mafundisho. Ndio kazi ya kugharamia. Kwa hiyo kama huja subscribe, basi nenda kwenye kile kitufe cha YouTube unabonyeza, kuna kadwara kadogo kana kuuliza na msearch nani, unakabonyeza, mwambie namtafuta Pastor Daniel Mgogo. Usiseme tu Daniel Mgogo, maana akina Daniel Mgogo ni wengi mitandaoni. Kuna watu wamefungua kwa jina langu. Kwa hiyo wewe anza na neno pastor. Hata kama Kiingereza hakipandi sana, andika tu pastori. Andika tu Pastor Daniel Mgogo. Ikija pale unabonyeza tu tumaandishi tumeandikwa subscribe. Tusikusumbue jinsi ya kusoma, wewe tubonyeze tu. Ukitubonyeza kutakuletea kama karama kaka kengele na kenyewe kabonyeze. Kwa kila tukiweka mahubiri utakuwa unapata moja kwa moja kwenye simu yako ikiwa na bando. Amen. Tuko sawa? Lakini wangapi hatujawahi kuonana live? Ndio tunaonana leo. Ndio wanasema ha, ndio huyu. Ha, karibu kanisa zima. Basi ndio huyu, ndio Pastor Daniel Mgogo. Tutakuwa wote kuanzia leo mpaka Jumapili. Safari hii hamna kutumia bando wala kifurushi wala wifi. Yani tutaonana live. Na kule kwenye mitandao mnapata vipande vipande. Safari hii ni full package. Hakuna tena vile vipande, maana vile vipande unakuta kinakaribia utamu ndio kimeisha. Yaani unakaribia uendelee kusikiliza kimeisha. Na wanaovikata ni hawa vijana wangu nimekuja nao. Hebu pungeni mikono wasalimie watu wa Mungu. Amen. Kwa mkiona mahubiri vitu gani na nini, wengine mpaka wananiandikia message, niunge kwenye grupu, sijui nifanyie hiki, nitumie mahubiri. Na mimi mwenyewe nakutana nayo mitandaoni. Sasa nikutumie niatoe wapi? Wanao kama ni kuwasumbua wakutumie wafanye nini? Ni hawa vijana. Amen. Ndio maana tulipoona mmeandaa semina hii kwa gharama kubwa, tukaona isiwe ya kwetu peke yetu, basi na huko duniani waweze kushiriki semina hii. Kwa hiyo hapa tuko live, Watu wanatufuatilia kwenye YouTube yetu na Facebook na mitandao mingine. Kwa hiyo ukikaa kwenye semina hii, kaa ukijua na ndugu zako wa Marekani wanakuona, na ndugu zako walio Uingereza na wapi, utashangaa jioni wanakuandikia message kwamba tumekuona kwenye semina, ama ulinuna. Ulinuna nini? Kwa sababu sura yako inaenda huko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapofundisha hapa, kuna vitu vingine nitakuwa naongea vitu vigumu, usipaniki, kwa sababu yawezekana ni vya watu walio China, walio Uingereza, walio Canada. Hapa ni kama channel tu ya kuwafikia watu wengi. Siku zote ng'ombe aliye nyuma ndiye anayepigwa viboko, wakati anayechelewesha safari yuko mbele. Kwa hiyo nyie mtatandikwa viboko vingi kwa sababu mko nyuma yangu hapa. Lakini wakati huo huo ujumbe unawahusu na wale walio nchi zingine. Kuna watu wako Kongo, kuna watu wako Kenya wanasikiliza hii semina. Lakini wewe uliyeko hapa ndio utaadhibiwa sana kwa sababu ni ng'ombe aliye nyuma. Wale walio Canada, Marekani ni ng'ombe walio mbele, mimi siwaoni. Kwa hiyo nyie ndio mtakuwa mnapewa mawe, wakati mawe mengine ni ya watu wa Uingereza, wakati wa mawe mengine ni ya watu walio mbali. Amen. Na mafundisho tutakayokuwa nayo hapa, nafikiri wengi mnafahamu mafundisho ya Pastor Daniel Mgogo. Mpaka watu wengine wamefika mahali wanafikiri nafundisha mambo ya ndoa. Mimi sifundishi mambo ya ndoa, nazungumza mambo ya familia. Familia ni tofauti na ndoa, ingawa ndoa iko ndani ya nini? Ya familia. Napozungumza mambo ya familia, wakati mwingine ukiona nagusa sana baba na mama, wao ndio waanzilishi wa nini? Wa familia. Lakini mule ndani kuna baba na mama na watoto na ndugu waliokuja kukaa hapo kuongezea hiyo familia. Kwa hiyo mafundisho yangu yote yamebezi sana kwenye familia, lakini sio familia tu. Pia nazungumza sana mambo yanayohusu kanisa. Na sio mambo yanayohusu kanisa peke yake, na mambo yaliyo ndani ya jamii inayotuzunguka. Watu wengi wamekuwa wakinishambulia, wananiambia mchungaji, ungebadilisha masomo kwa sababu wakati mwingi unafundisha mambo ya kidunia zaidi, utufundishe mambo ya mbinguni. Sasa mimi nakwambia mbinguni huendi kesho, tuko na wewe kwanza duniani, tukufundishe jinsi ya kuishi na wewe na wewe jinsi ya kuishi na sisi, kwa sababu bado tupo duniani. Amen. Tukikazana tu kukwambia mbinguni mji mzuri unameremeta, barabara zake za dhahabu, sijui vitu gani, alafu familia inakusumbua, itakusaidia nini kujua barabara za mbinguni wakati mume wako nakupa stress, unashindwa kulala, mke wako amekufanya mpaka umekuwa mwenda wazimu, mwanaume mzima unatembea njiani vidole vinahesabika namna hii, yani unahesabu jinsi alivyokuibia hela juzi, amekuibia hela leo, amefanya hiki, yani yuko tofauti kabisa. Alafu ndani ya hizo stress za kuibiwa hela na mke wako, maana tuko tumama tunatopiga finga kwenye suruali za waume zao, akitoka tu safari kamefika tayari, akitoka safari kamechukua. Yaani ana mzigo wa kufua na nguo ulizokuwa umetoka kuvaa, zile zingine hana mzigo nazo, ana ajenda yake kufanya msako. Sasa huyu mtu kishaibiwa mahela yake na mke wake, alafu namwambia mbinguni kuna barabara za dhahabu, kuna anakuelewaje wakati mwenzio ana stress za maisha za hapa? Amen. Unamtamanisha mtu mbinguni wakati duniani tupenye majanga. Kwanza huko mbinguni kwenyewe unafikaje? Familia yenyewe imeshakushinda, alafu ukafike mbinguni unafikaje kwanza? Kwa tukisema tukwambie habari ya kwenda mbinguni, kwanza hiyo njia sio kama barabara hizi kwamba naanza kukuelekeza ukitoka Kijenge utaenda hivi alafu utakunja no, njia namna ya kufika kule ni namna wewe utaishije na sisi. Ngoja nikwambie lugha ngumu, wenye mbingu ya kwako ni sisi. Tuna uwezo wa kukupeleka tunapotaka. Kwa hiyo usipotaka kutujua tukoje, tutakupeleka tunakotaka sisi. Kwa hiyo lazima tukufundishe, kwa sababu utafika mbinguni kwa kufaulu kuishi na sisi. Ukishindwa kuishi na sisi, mbingu imekushinda. We hujasoma Biblia. Biblia inasema Yesu atawafuta machozi, si ndio?
Sasa utafutwa machozi uliolizwa na nani? Nani atakayekuwa amekuliza mpaka ufutwe? Ni sisi. Amen. Yaani ukisikia wanasema utavikwa taji, sio kwa sababu ulitembelea mbuga za wanyama, ulifuga nguruwe, ulifuga ng'ombe. Utavikwa taji kwa sababu ulifaulu kuishi na sisi. Mwangalie jirani yako, mwambie mbingu ninayo mimi, ujue jinsi ya kuishi na mimi. Ndio. Yaani ukisikia watu wanasema huyu jamaa ni mtakatifu, ni mtakatifu kwa sababu amefaulu kuishi na sisi. Amen. Ukisikia wanasema huyu kivuruge, anavurugana na nani? Na sisi. Kwa ndio maana unapokuja kwenye semina hii, tunapofundisha mafundisho kama haya, usifikirie tu tunakujali wewe kwa safari ya kuingia mbinguni. Hapana, hatukujali wewe peke yako, lakini pia tunaamini ukibadilika ukawa sawa, ndio nafuu yetu. Hamjanielewa? Kwenye